Laula ma kuna wala baqina inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghauthau. Sasa wakati nilipokuwa nasoma haya mashairi, shehe wangu aliniambia kwamba Amini, wa anta la an taqra alquran jamil, wewe hausomi Qur'ani vizuri kwa sababu jini haliwezi kutokea kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo akanitaka niendelee kusoma mashairi mazuri ya Kiarabu kwa kuongeza bidii zaidi, sababu akisema usomaji huo uko chini zaidi, huyu jini hawezi kutokea, hauna mvuto sana, sauti haikai kabisa kabisa.
Okay. Hauna mvuto. Sauti hauiweki vizuri, hauirembi. Okay.
Kwa hiyo akanitaka isomwe, na huku nilikuwa natetemeka, nimeshika mimi vitabu kwa sababu nilijua kabisa kwamba kinachoenda kutokea sijui.
Uoga. Anakuja mzee wa kazi hapa.
Basi nikaendelea kusoma Bismil ilahi wa bihil badina walau abalina ghairahu shakina yahbadu rabaha wa habatina wa habadun muhammadun hadina laulahu ma kuna wala baqina inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghauthahu. Sasa wakati tunasoma pale, alikuwa anasoma na shehe wetu, shehe wangu alikuwa anasaidia naye kuitikia.
Sura hiyo inaitwaje?
Hiyo sio sura, hiyo ni kitabu kinaitwa Wasilati Shafi ambacho kinafahamika hata sehemu yote Tanzania wanaviuza.
Okay, sawa.
Ni vitabu ambavyo vidogo ambavyo vimebeba mashairi ya Kiarabu ambayo yale maneno tulifundishwa kwamba ni dua, yaani kitabu cha maombi.
Okay. Ni mashairi. Ni dua.
Ni dua.
Dua za kuitia tu majini au zinatumika sehemu nyingine?
Ni kitabu kinatumika kwa matumizi mengi. Unaweza ukatumia, tulikuwa tumefundishwa kutumia matumizi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, labda unataka kumwomba Mwenyezi Mungu chochote, basi unasoma hicho kitabu. Ni moja ya vitabu ambavyo katika Uislamu nilifundishwa kukisoma.
Ilikuwa ni kitabu hiko tu hapo uliposoma.
Yaani hicho ni kitabu kinaitwa Wasilati Shafi, lakini kimebeba mashairi mengi.
Okay.
Beti zake ziko nyingi. Hii ni beti ya kwanza, lakini ukiendelea na nyingine ipo.
Ehe.
Ambayo vitabu vilikuwa viwili.
Vitabu vilikuwa vingapi?
Kuna hiki kitabu kinaitwa Wasilati Shafi na kingine kilikuwa kimebeba sura moja tu, yani kimetungwa, yani ni kitabu kilichotengenezwa personal private, kimebeba sura moja ambayo ni surati Yasini wal Qur'anil Hakim.
Viwili. Yasin.
Yasin. Katika Qur'ani kila sura ina ujumbe wake.
Ah.
Kuna surati al-Baqara, kuna surati Yunisi, kuna surati ziko sura nyingi, siwezi kuzitaja zote, ziko nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ameniambia niandae surati Yasin wal Qur'an al-Hakim ambayo ni sura ambayo imeandaliwa kwenye kitabu cha kipekee.
Ah.
Basi nikaendelea kusoma kwenye ile beti ya pili kwenye kitabu kile kinaitwa Wasilati Shafi kabla sijaingia Yasin.
Kabla hujaingia Yasin. Yeah.
Nikasoma tena walimshirikuna kariba alaina idha aradu fitnatan abaina wa qad tad'ajahu alaina tabika alhadathirati launa faradadhum Allahu ma khasirina inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidin ya ghauthahu. Sasa wakati nilipokuwa nasoma, ghafla ndipo shehe wangu aliponiambia, Amil, angalia katika bahari rafiki yetu jini.
Mm. Okay.
Mimi nilishtuka kwa sababu sasa nilisema sasa hapa ndo jini imetokea.
Mhm.
Na unajua ilikuwa ni giza giza.
Yeah.
Kumbe shehe wangu alikuwa ni mtaalamu wale majini, ashazoea.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ameshaliona.
Mm.
Sasa alipomwona yule jini anakuja, akaniambia, Shamiri, angalia rafiki yetu jini anakuja anatambaa juu ya bahari.
Mm.
Insha Allah umepata bahati, umesoma mashairi mazuri, jini amekubali sasa.
Hapo ulikuwa umesoma kitabu, ulisha kitabu kimoja tu.
Nilishia tu kitabu mashairi kwanza, nilishia mashairi beti mbili tu.
Ah.
Nimesoma beti ya kwanza, ya pili ikaitika ile jini likawa nimepata wito sasa, likaja.
Mm. Mm. Okay.
Maana nimefurahia ule usomaji wangu.
Mm. Mhm.
Sasa ile jini ilipofika, mimi nilipojaribu kuangalia katika bahari, niliona kama ni mtu anayetembea juu ya bahari.
Juu ya maji.
Amevaa kanzu kabisa, nimejipamba. Maana mimi yani nimevaa kanzu, nimejipamba.
Mm.
Na shehe wangu amevaa kanzu, nimevaa kabisa.
Mm.
Sasa na yenyewe kaja nimevaa kanzu kama tulivyokuwa tunavaa.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Sasa ninakuja natembea juu ya bahari.
Mm.
Na mkononi nilikuwa na fimbo ndogo na nilikuwa na tasbihi mkononi.
Okay.
Ile jini lilipofika, kadri ilikuwa inazidi kuja, kulikuwa na upepo kama kisulisuli unazidi kupiga pale mahali tulipokuwa kwenye ule mchanga.
Okay.
Shehe wangu akasema huyu ndio mfalme wa ziwa Tanganyika ambaye amekuja, ambaye anaitwa Jini Sharifu.
Okay. Okay.
Mungu amlani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
So ile jini lilipokuja, liliponikaribia tu, cha kwanza kwa sababu mimi nitaka kukimbia, shehe wangu akanishika kamba akasema, aina tadhhabani ya amir, unakwenda wapi?
Mm. Eh. Eh.
Usikimbie, huyu ni jini rafiki yetu ambaye amekuja.
Okay.
Basi niliweza kukaa mahali pale, shehe wangu lile jini likanitolea salamu. Cha kwanza likanitolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya amir.
Mm.
Kilipotolea assalamu alaikum, nikashangaa kwamba huyu jini anatolea salamu, yani kabla mimi sijajitambulisha jina, kimeshaniita jina, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya amir.
Okay. Mm.
Nikaitika wa alaikum assalam. Sasa kile kijini kilipofika pale, kilikuwa kimekuja katika sura ya kibinadamu, kamithil insani, kilikuwa mfano wa sura ya mwanadamu mwanaume, na ila alikuwa na mwako kama mzungu fulani, white fulani ya kizungu kabisa.
Mm. Okay. Mwanaume. Mhm. White fulani. Mm.
Sasa kimevaa kanzu kama tunavyovaa, kinatetemeka pale.
Mm.
Eneo hili mpendo unaonisikiza, nataka niseme tu kwamba jini linapojibadilisha katika sura ya kibinadamu, mara nyingi huwa macho
Mm.
hayakai kama sisi tunavyokaa binadamu.
Mm.
Sasa yale macho yanasimama wima huku na huku, kwa hiyo yanakuwa inabadilika.
Mm.
Kwa hiyo lilikuja jicho sio kama hivi binadamu, ilikuwa imesimama upande huu na upande huu, lakini pia pia dalili hiyo ni dalili ya kwanza ambayo ndio macho hayakai kama si binadamu, lakini yale macho yanakuwa kama yanazunguka kote kote, yani yanakaa upande huu na upande huu, sio kama hivi.
Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini dalili nyingine, jini linapovaa mwili wa kibinadamu mara nyingi linakuwa haliwezi kukaa katika hali ya utulivu, ule mwili unakuwa unatetemeka, yani inatetemeka sana.
Eh. Unacheza cheza.
Yani kinakaa alafu baadaye kinatetemeka, kinakaa, baadaye kinatetemeka, kinakaa hivyo.
Mm. Okay.
Alafu dalili ya tatu, haliwezi kukuangalia moja kwa moja, yani kukufesi uso wa moja kwa moja.
Mm. Yeah.
Linakuangalia tu kidogo, inalama chini kama vile lina aibu fulani.
Kwa amuangalia ni uso kwa uso, macho kwa macho.
Yani linakuangalia kidogo tu alafu linalama chini.
Mhm.
Yeah. So hii nimekuja kuigundua baada ya kuokoka kwamba mwanadamu tumeumbwa katika utiisho wa Mungu.
Okay.
Yaani sura ya mwanadamu yoyote, hata kama anafanya dhambi afanya dhambi, ana namna ya Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hawa majini ni jeshi la malaika waliomwasi Mungu. Kwa hiyo anajua ule utukufu ulioko ndani ya mwanadamu.
Mwanadamu. Aha.
Sasa kile kijini
Mm.
kikajitambulisha.
Mm.
Kisema ana ismul jinul sharifu ana askunu ila al-bahri.
Mm.
Kinajitambulisha, kinaniambia ana ismul jinul sharifu, mimi naitwa jini sharifu, ana askunu fil bahari, mimi nakaa baharini.
Mm.
Kikaniuliza maswali katika ile ziwa, ya amir kana yakhbiruka mualimuka, kinaambia je, amekueleza habari zangu mwalimu wako?
Mhm. Mm.
Nikamwambia naam, kana yakhbirni wa anta wa ismu jinu sharifu, wewe unaitwa jini sharifu,
Mm. Mm. Mhm.
wa anta ismu jinu sharifu, wewe unaitwa jini sharifu. Kikasema naam, naam, naam. Sasa kilikuwa kinajisikia kwenye madaa, kinazunguka pale kwenye ile mchanga.
Yeah.
Palikuwa pana msisimko sana, pamebadilika kabisa pale.
Mm.
Hapa nakimbia saa 11:30 alfajiri.
Mwili wako hauko kawaida.
Yaani sio kawaida yani kwa msisimko, yani naogopa kabisa, yani kusikia msisimko kabisa.
Yeah.
Nikisogelea, yani kuna msisimko fulani unaupata.
Alikuwa ananukia au ni kawaida?
Ha? Alikuwa inamkia, yani kama binadamu kabisa, quality kabisa.
Okay.
Ha? Lakini sasa kilivyonitaka, kilivyosema chenye kinakaa baharini, kikaniambia wa idha kana anta tahtaju li ana sa'atika mithli yawm.
Mm.
Kinaambia utakapo, wa idha kana anta tahtaju li, utakapokuwa unanihitaji, iqra alquran au wa dua, soma Quran au soma dua ya hiki kitabu Wasilati Shafi.
Mm. Mm. Mm.
Likaniambia linapenda sana mashairi ya Kiarabu, litakuwa linakuja.
Okay.
Mungu alilani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Kwa sababu mimi sasa hivi nimeokoka mpendwa, sina urafiki na pepo. Na naeleza haya kwa kusudi kabisa la watu wasimtegemee shetani, wamtegemee Mungu aliye hai. Sababu kazi ya jini, Biblia inasema ni kuchinja na kuharibu.
Mm. Okay. Da.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hili ni jini nikawa nitaka sasa niweze nikapewa interview ya kusoma majina 99 ya Allah.
Yeah. Mhm.
Nikanitaka nisome majina 99 ya Allah. Kuna majina ambayo yameandikwa katika kitabu kingine kadogo, kameandikwa Allahul Husna, yani majina mazuri ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile majina yako majina 99.
Mm.
Sasa kuna ya Jabari, kuna ya Rahman, kuna ya Latifu, kuna ya Khabiru, kuna ya Sataru, Ya Quddus, ya Salam, ya Rahman, ya Hakim. Haya yote ni majina ya vipande vipande yanayomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile majina 99 ya Allah tulikuwa tumeambiwa.
Okay. Okay.
Sasa kile kijini kikanitaka nisome yale majina 99 ya Allah.
Mm. Mhm.
Kikaniambia iqra, ana uridu an yasma, nataka kusikia.
Mm.
Nikaanza kusoma ya Jabaru ya Rahman ya Latifu ya Khabiru ya Sataru ya Rahman ya Jabaru ya Karim. Sasa shehe wangu anaitikia jala jala, ya Sataru ya Jabaru jala jala, ya Latifu ya Khabiru jala jala, ya Rahman ya Hakim jala jala.
Ah, naitikia hiyo. Mm.
Sasa mimi na shehe wangu tunaitikia hivyo, nilikuwa nasoma, shehe wangu anaitikia, na kile kijini kafurahia kweli yale mashairi na ule usomaji ambao nilikuwa nao.
Mm. Yeah. Okay. Mm.
Basi kile jini akafurahi ghafla, akasimama akasema, amin anna saatika alhadha lihidayatiha, mimi sasa nakupa hii zawadi ambayo itakusaidia kwenye maisha.
Okay.
Kumbe kile kijini kilikuja na zawadi ambayo ile zawadi sasa, kwa ule usomaji mzuri niliosoma, aliamini kwamba ningeweza kunipa hiyo kwa ufurahi, yani ile furaha, yani nilivyofurahisha kwa ile mashairi ya Kiarabu na ile interview niliyoishinda kusoma vizuri, kikanipa ile zawadi.
Mm. Mm. Ulivyomfurahisha. Mm. Okay.
Zawadi yenyewe ilikuwa ni lulu ambayo ilikuwa ni jiwe lenye ukubwa mdogo kama wa yai.
Mm. Mm.
Kwa hiyo likanitaka sasa liweze kunipa hiyo, na nilitoa tu mfukoni, mimi sikuwa nimejua kama ni zawadi ya lulu.
Mm. Mm. Okay.
Lulu ni nini? Pengine watu wangetaka kujua. Lulu ni jiwe lenye ukubwa kama wa yai, yai la kuku.
Mm. Mm.
Nafikiri wapendwa mnaosikiza yai mnalifahamu.
Mm.
Yai la kuku. Kwa hiyo lile jiwe linakuwa na ukubwa kama yai, lakini linakuwa na mng'ao sana kama glasi.
Mm. Mm.
Sasa wataalamu wanasema ile lulu huwa inapatikana kwenye samaki wanaitwa chaza katika bahari kuu.
Okay. Mm.
Sasa yule samaki kimvua ukachana, unaikuta ile yai
Mm. Mm. Okay. Ni madini kwa hiyo.
na ni kama madini fulani, yani yai ambayo inaweza ikasambaa lenyewe tu yani inasagika pia, inatoa kama unga, kwa hiyo ni kama madini fulani hivi.
Okay. Okay. Mm. Mhm.
Basi kikawa kimenipa na mimi nikapokea kwa mkono wa kulia, aliyadeni yumna.
Mm.
Sasa nitaka kupokea kwa mkono wa kushoto, nikasema no, la laisa liyadeni liyusra, ana hitaji li aliyadeni yumna.
Mm. Okay.
Kaniambia kama nahitaji mkono wa kulia.
Mm.
Kwa hiyo nikapokea kwa mkono wa kulia, na ni heshima katika dini ya Kiislamu tufundishwe hivyo, kupokea kitu na mkono wa kulia.
Okay. Mm.
Sasa nilipopokea yule jini sasa, kile kitu nilichokupokea ile lulu kikafurahi.
Mm. Mm.
Kikafurahi sana, kikatabasamu kweli.
Okay.
Sasa kikarudi hatua tatu nyuma, huku kiwa kinarejea baharini, inarudi kinyume nyume, kaniambia idha arada Allahu, idha arada Allah, idha arada Allahu, idha arada Allah.
Mm. Mm.
Yani kinaniaga kwamba tuonana na Mwenyezi Mungu akipenda, tuonana na Mwenyezi Mungu akipenda, tuonana na Mwenyezi Mungu akipenda.
Mm.
Yule jini mpendo unasikia aliweza kupiga hatua tatu, akawa amerudi nyuma hatua tatu, huku ananiaga kwamba tuonana na Mwenyezi Mungu akipenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilivyoondoka ghafla kikapotea.
Okay.
Yani ondoka yenyewe ilikuwa ni kimepiga hatua tatu kurudi nyuma, alafu kikapotea ghafla.
Okay.
Nikabaki mimi na shehe wangu.
Mm.
Shehe wangu akanitabasamu akaniambia, Sheikh Amiri, hongera sana kwa jini huyu ambaye umempata na umepewa hiyo zawadi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikapokea ile lulu sasa, nimebaki nayo mkononi sasa.
Mm. Okay.
Kumbuka nilikuwa nimevaa kanzu.
Yeah.
Ile lulu nilipotaka kuiweka kwenye mfuko wa kanzu ikakataa.
Inakataaje? Ilikataaje?
Aha. Yaani kiling'ang'ania kwenye mkono wangu wa kulia kama sumaku.
Aha. Yeah. Akitoki hata kiko hapo ukifanya hivi akidondoki.
Hakitoki. Hakitoki.
Eh.
Sasa mimi nikajaribu kuweka kwenye mfuko wa kanzu ikakataa.
Mm.
Sasa nikaanza hiyo hatua ya kwanza ikanishtua.
Mm.
Hatua ya pili kikaanza kung'ang'ania kwenye mkono wangu wa kulia.
Aha.
Yaani kinaingia kwa ndani sasa.
Kinazama.
Kinazama. Sasa kadri kimekuwa kinazidi kwenda ndio kama vile nilikuwa na katakata na nyembe kwenye mwili wangu.
Eh. Mm. Maumivu.
Maumivu yalikuwa makali sana.
Mm.
So ile kilipoendelea kuingia kikaingia kikaingia kikazama kabisa.
Mm.
Yaani niliweza kugagaa pale chini kwa sababu kadri kilivyokuwa inazidi kuingia kwenye mwili wangu ni kama vile mtu alikuwa anakatakata na nyembe ndani ya mwili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilisikia uchungu mkubwa sana.
Mm.
Mkubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimelia sana siku ile kwenye ule mchanga, nimegagaa sana. Hapo nakimbilia saa 12 sasa alfajiri.
Okay.
Nimegagaa sana kwenye ule mchanga na ile kanzu nilikuwa nimevaa, nikalia sana pale.
Hapakuwepo na msaada mwingine.
Shehe ameondoka yupo?
Shehe alikuwepo pale anasema tuamini wa anta mjitahiduna, wewe umejitahidi, umekuwa ni mtu mwenye kujitahidi, umesoma Qur'ani vizuri. Ananitia moyo tu.
Okay.
Jitahidi, hiyo ni zawadi ambayo umepewa na jini Sharifu ambaye ni mfalme wa ziwa Tanganyika.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kama saa moja hivi, yani nakimbia saa 12 sasa na dakika, yani kwa kama saa moja kasoro alfajiri sasa.
Mm. Mwanga fulani hivi unaanza kutokea.
Yani mwanga ule alfajiri umeshatokea.
Mm.
Ndio ile hali ikawa imekatika sasa, ikaniachia.
Mm. Wakati inaingia kwenye mwili ilikuwa ni ghafla au kidogo kidogo?
Kilikuwa kinaingia kidogo kidogo.
Ehe.
Kinaingia kidogo kidogo. Na kadri kilivyokuwa inazidi kuingia ndani ya mkono, ndio inazidi kuwa nazidi kupata uchungu kama mtu anayokatakata na nyembe kwenye mwili.
Mm. Ah, okay. Kilichukua kama dakika ngapi kumalizika kuingia chote kwenye mwili?
Ilikuwa kama saa nzima. Kwa sababu ilikuwa saa nzima kabisa.
Lisaa nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu ya saa nzima.
Kwa sababu toka saa 12 ya alfajiri, maana nimekabidhiwa hiyo lulu ilikuwa saa 11 na kama na nusu hivi, yani saa 12 kasoro.
Mm. Mm.
Sasa nilivyoondoka ile jini kutoka pale mpaka saa 1 kasoro, ile hali ndio iniachia, ilikuwa kama saa nzima.
Mm. Okay.
Na ilipo katika ile hali nikamuuliza shehe wangu, ni kitu gani hiki
Mm. Mhm.
ambacho kimesambaa kwenye mwili wangu?
Mm.
Shehe wangu akasema kwamba, akatabasamu akaniangalia akasema, Amiri, Amiri, hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, tena usimwambie mtu yote. Yote leo huko Chiba Ziwa Tanganyika yatabaki huko, kwa sababu hawa majini hawapendi kutolewa siri.
Okay.
Sababu ukiwatolea siri zao yanakupoteza kimaisha.
Mm. Mhm.
Lakini nashukuru Mungu, Yesu ameniokoa na mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sasa. Wewe unanisikia, mapepo hayana nafasi kwenye maisha ya Sheikh Amiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mm. Mm.
Sababu sasa hivi Mungu aliponiokoa amenipa mamlaka ya kuyakamata na kuyafunga roho za giza.
Mm.
Na yananijua, maana nayabamiza kweli kweli.
Okay.
Hata napoombea watu makanisani wanalipuka, mtumishi sio mchezo.
Okay. Mm.
Yaani wewe anasema kabisa wewe umetunguza utukimbia.
Okay. Ah, yanawajua, yanakujua.
Yanajua. Yaani jini ukiwa na nguvu ya Mungu anajua.
Okay.
Kama huna nguvu ya Mungu anajua. Sababu walikuwa ni malaika.
Yanatambua pia. Wakati unapeana mkono ile kwenye anapotaka kukukabidhi hiyo, yani aliwekea tu hivi au kuna namna nayo uligusa mkono wake?
Wakati nanipa lile jini.
Wakati linakupa ile nani?
Sasa wakati nanipa ile lulu, lilinipa tu kwa mkono tu.
Mm.
Yaani lilitoa kabisa kama kitu na nikakiona kabisa hii ni lulu, linang'aa sana nzuri sana.
Eh. Mm.
Kaambia nakupa hii ni zawadi. Kwa hiyo nikapokea kwa mkono wangu, liliniwekea kwenye mkono.
Mm. Mm.
Nilitega mkono hivi nikaweka juu.
Ah, likaweka juu. Ina maana hakugusana naye sasa pengine. Baada sasa ya shehe kukwambia hii ni zawadi na iwe siri.
Sasa aliponiambia hii ni siri, usimwambie mtu yote kwa yote ulioona huko Ziwa Tanganyika na kuhusiana huyu jini.
Mm.
Namshukuru Mungu baada ya kuokoka ninasema hizo siri. Na shetani hawezi kunifanya chochote.
Mm.
Ameshashindwa kwa jina la Yesu. Aliniambia kwamba sasa hawa, nilipomtaka sasa kujua hiki ni kitu gani, akaniambia hawa ni majini 99 ambao wamekabidhiwa kwa njia ya lulu.
Mm. Ah.
Kumbe ile lulu ambayo niliopewa ilikuwa ni majini 99.
Majini 99.
99. Yaani mimi niliona ni lulu lakini kumbe ilikuwa ni majini 99 nimekabidhiwa, ni kama vile umeingizwa kwenye maagano fulani.
Maagano. Kuna mahusiano na kile kitabu ulichosema kina majina sijui nini 99.
Hayo hiyo lulu.
Kuna kitabu ulikisema pale kina majina 99 ambacho ulikuwa unataja majina yake. Na lulu ina majini 99. Kulikuwa kuna mahusiano ya kile kitabu chenye majina 99 ambacho ulitakiwa utaje yale majina pale wakati unaanza kusoma vile, na hii umepewa majini 99. Yaani tunaona 99 kwenye kitabu na hii lulu ina majini 99. Kuna mahusiano?
Okay, mtumishi wa Mungu yuko hivi. Hapa pana siri kubwa.
Mm.
Kwa sababu hawa majini katika imani ya dini ya Kiislamu niliokuwa nayo mimi, sizungumzii imani ya Kiislamu kwa mtu aliyoibeba mwingine, nazungumzia kwa nafsi yangu mimi nikiwa katika imani yangu ya dini ya Kiislamu niliyokuwa naye huko.
Mm. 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 Mm.
Nilifundishwa kwamba kuna majini aina mbili.
Mm-hmm.
Kuna majini ambayo ni Waislamu na kuna majini ambayo si Waislamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale majini ambayo ni Waislamu nilifundishwa katika Uislamu kwamba ndio majini wazuri.
Okay.
Wale majini ambao sio Waislamu maana yake hao ndio ibilisi.
Okay.
Sasa majini ambayo tuliambiwa kwamba tuyaamini katika Uislamu ni yale majini ambayo ni Waislamu, ambayo tulikuwa tunaambiwa kwamba kikuingia yanakuamrisha kufanya nini? Ibada.
Mm.
Swala tano, kufanya vitu vya ibada.
Mm.
Unaona kwamba anakuamrisha kufanya mema.
Okay.
Lakini ukirudi katika Biblia, Mungu anasema hakuna jini mzuri.
Mm.
Jini yoyote ni nyoka. Na kazi ya jini ni kunywa damu za wanadamu na kuchinja na kuharibu.
Mm. Okay. Okay.
Na hiki ndicho ambacho nachokiamini kwamba jini ni ibilisi.
Mm. Mm.
Unaposema pepo au ibilisi au shetani, wote ni timu moja.
Mm. Okay.
Hakuna ibilisi tofauti ibilisi na shetani, ni timu hii moja.
Moja. Mm.
Sasa yalitupwa hapa duniani kwa mujibu wa Biblia kwenye Ufunuo, nishasoma leo nisikia.
Mm.
Yalikuja kuwanyonga wanadamu, yalishuka ikiwa na hasira.
Okay.
Kwa hiyo huku kwenye imani ya Kiislamu wameyagawa mara mbili.
Mm.
Tumefundishwa kugawiwa mara mbili.
Mm.
Yaani wanaamini ibilisi ni ibilisi na jini ni jini.
Mm. Kwamba kuna wazuri na wabaya. Okay.
Kwa hiyo ndio maana Fatuma, huyu msichana Fatuma au Abdallah akiwa na jini na linamtabiria maisha yake na wengine, watu wengine, anakuambia mimi na jini mzuri.
Mm. Mm. Okay.
Anakuambia mimi na jini mzuri, hata kibiana atajua. Yaani anaona kama ni ufahari.
Yeah.
Lakini jini ni nyoka.
Mm.
Hata kama ananisikia mpendo yoyote, kama ulikuwa na majini, sio lazima uwe Muislamu, unaweza kuwa ni mpagani na majini, unayaabudu au unayategemea kwenye msaada.
Okay. Mm.
Jini haliwezi kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo hai.
Mm.
Mimi ninazungumza kwa sababu hata yenyewe anasema sisi majini ni wabaya.
Mm. Sasa baada pale ya kuelezea yule shehe kwamba ni majini umekabidhiwa 99.
Kwa hiyo tofauti ya majini wale niambia 99, maana yake ni majini yanayokuja kwenye mlolongo wa majina ya Allah 99.
Mm.
Yaani yale majina 99 ni majina ya Allah.
Mhm.
Lakini na jini na niambia kwamba nimepewa majini, nimekabidhiwa majini 99.
Mm.
Maana yake ni hesabu ya wale, ni hesabu ya majina ya Allah.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani kwamba Allah ana majina 99 yanayomtaja Mwenyezi Mungu kwenye imani ya Kiislamu.
Mhm. Mm.
Sasa huyu jini anakuja ananiambia kwamba umeshaniambia umekabidhiwa majini 99.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana ni majini ambayo yanaipenda Qur'an, ni majina yenye hesabu sawa sana majina ya Allah.
Okay.
Kwa hiyo kwa idadi ya kitabu ya majina ya Allah 99 na yenyewe imekuja kwa sura hiyo.
Mm.
Kwa hiyo yalikuja katika mtazamo huyo. Na shehe wangu alipenda sana kuniambia kwamba niamini kwamba wako majini wazuri na majini wabaya.
Mm. Mm.
Yale yanayopenda kusomewa Qur'ani na hawa anasema ndio majini wazuri. Yanayoamrisha watu kufanya ibada msikitini, hayo anasema ndio majini wazuri.
Mm.
Yapo majini kweli yanayoamrisha watu kuswali.
Okay.
Sisemi kwamba Waislamu wanasali wanaabudu majini, sisemi hivyo.
Mm. Mm.
Wala wanasikia simaanishi hivyo. Ila yako majini yenyewe kama yenyewe
Mm.
yamesilimu yakawa Waislamu na yana tabia kuingia watu na kuwasilimisha wewe Waislamu.
Okay.
Yapo majini yanafanya hivyo.
Sawa sawa.
Na asiposilimu anapigwa, anaugua, anakuwa mgonjwa mahututi.
Mm. Kuna yapo ambayo yanawaingia Wakristo na kuambia wewe nenda kanisani mtumikie Kristo.
Sijawahi kuona. Hakuna jini ambalo linaweza likamuingia mtu ikamwambia kawe Mkristo. Haipo na haitakuwepo. Kwa sababu jini tofauti ya huku ni kwa kwenye Uislamu na huku. Jini kwa Yesu ukisema pepo toka kwa jina la Yesu linaungua na linateketea kweli kwa kutamka.
Mhm. Mm.
Kule mimi nikiwa shehe, akija msichana wa Kiislamu anataka jini tulitoe, inabidi yule binti nimweke pale, afunikwe shuka, nimfunike shuka, au kama ni kijana au ni mtu yote mwenye tatizo la jini, tumfunike shuka, sawa, kwenye chumba maalum, halafu nisome vitabu vya kufukiza ubani.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwanza lazima nijue ana jini gani lililomuingia na linapenda ubani gani, maana kila jini lina jinsi linapenda ubani, maana ubani ziko aina nyingi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sio kila jini linapenda ubani fulani.
Mhm.
Wewe inabidi ulijue.
Mm.
Sasa wakati unaliita kuliita lazima usome vitabu vya mashairi.
Mm.
Ukisoma vitabu vya mashairi ya Kiarabu, kijini kinapanda.
Mhm.
Kisha kuja tayari unakiuliza, ehe, mna siku ngapi kwa huyo mtu na mnataka kufanya nini? Oh, sisi tumekuja tunataka labda tumfanye kuwa mganga, Kwa hiyo huwa vina. Sasa nataka labda mtoke mumwache huyu Fatma au huyu Abdallah msimtese, au huyu bwana nani Ali.
Mm. Mm.
Vinasema sisi ili tutoke kwa huyu, tuleteni kuku mweupe na kuku mweusi, tuletee kitambaa hiki, tuletee hiki, tuletee nazi, tuletee nazi, iwe nazi yenyewe mti wake huyu mapana njia, utavitoa wapi?
Mm. Mhm. Mm. Aha. Vigumu.
Katuletee nyongo ya mamba, utaitoa wapi hiyo nyongo ya mamba?
Okay.
Ndio tutoke tumwachie.
Mm.
Sasa yale masharti vinaweka masharti magumu ili ushindwe kupeleka hivyo vitu, yanakuagiza vitu vigumu vigumu ambavyo huwezi kuvipata ili yasitoke.
Uviache. Mm. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunahangaika sana katika kumtoa huyu binti wa Kiislamu, nikiwa kwenye Uislamu, mimi nikiwa kama shehe, kumtoa jini ni ngumu.
Na hapo mm.
Kwa sababu utaleta kuku utachinja, hata kuvipelekea hivyo vitu hayatoki.
Mm.
Yanalegeza kamba tu katika kumtesa.
Mm.
Lakini atakuwa ni mtu kuishi kupeleka wanyama. Saa zingine anamwambia, mwambie aje alale kwenye kaburi la bibi yake, sisi ni bibi yao.
Mm.
Marehemu bibi yake, vinajibadilisha kwa sura ya marehemu bibi yake.
Okay.
Na vinaweza vikaja kwa sura ya marehemu bibi yake, nikatumia na sauti ya marehemu bibi yake au babu yake.
Mm.
Kaambia mwambie tuletee kuku atuchinjie kambuzi kule makaburini.
Mm.
Ndio maana tunamtesa hajaja kwa kaburini kutusalimia.
Mm.
Wala anaenda usiku kule makaburini. Kwa hiyo watu wameteswa sana kwa namna hiyo, lakini hayatoki. Lakini nilipookoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mapepo yanatimka, hahitaji nazi, hautahitaji wakalete mbuzi wala kalete kuku wala takataka zozote.
Mm. Ukisema pepo na majini unamaanisha kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Wakati unayaita ulivyokuwa tabibu kipindi kile, kuyaita kwake na yenyewe kuja, ndio ulikuwa unatumia mashairi ya Kiarabu. Ni nyimbo za Kiarabu au mashairi yao ni yapi?
Ni maneno yanayotamkwa katika lugha ya Kiarabu.
Mm.
Ni maneno yana tafasiri yake kwa Kiswahili, lakini ni maneno ambayo yametengenezwa kwa lugha ya Kiarabu ambao ukiyasoma unakuwa yanafanya wale majini waweze kutokea.
Mm-hmm. Kuja. Ah, okay. Lakini sio vitabu maalum
Ni vitabu maalum, ni vitabu maalum.
vya kuitia majini.
Sio vitabu maalum kwa ajili ya majini, ni vitabu ambavyo vimetengenezwa, ni maneno ambayo yametengenezwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu kama hitaji fulani, kama dua, yaani vitabu vya dua.
Eh. Mm.
Dua ni Kiarabu, Kiswahili ni vitabu vya maombi.
Ulikuwa unatumia dua gani kwa mfano?
Sasa mimi vitabu vya maombi ukikitumia kumuita jini linakuja.
Ulikuwa unatumia dua gani kwa mfano kuita jini?
Nilikuwa natumia kitabu cha Wasilati Shafi na kitabu cha Yasin wal Quran al-Hakim, na kuna vitabu vingine vya ndani ya Qur'an ambavyo ukisoma surati An-Nas, surati Iqra, vyote ukisoma.
Mm. Surati Yasin.
Wal Ikhlasi, zile kul huwallahu ahad na Allahu samad, zote ukisoma yanapanda kichwani, yanapanda.
Mm. Kwa hiyo yenyewe ndio yanapenda ni Kiarabu au asili yake ni Uarabu.
Yanapenda hata Qur'ani yanapenda. Hata ukisoma Qur'ani yanapenda kusikia Qur'ani.
Mm.
Ukisoma tu kile Qur'ani yanapenda. Hata ushahidi nao kwenye Qur'ani hiyo katika sura 72 sura Jin.
Okay. Mm.
Ukisema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jadu rabbina ma takhadha sahibatan wala walada.
Mm. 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 Mm.
Kwa majini anasema sisi majini tulimsikia Muhammad akisoma Qur'an tukafurahi, tukaamua kusilimu, tukabadilisha imani, tukaamini akiwa Muhammad anasoma Qur'an.
Mm. Mm.
Kwa hiyo majini anasema akafurahia, akaona Qur'an maneno mazuri ya ajabu ya kushangaza.
Mm.
Kwa hiyo akasilimu, yakawa Muislamu. Kwa hiyo kutokea hapo majini yakawa Maislamu, mengine yakakataa, ndio ikawa ibilisi, yaliyoamini yakawa ndio majini wazuri.
Mm. Kwa sura hizo ni rafiki kwao.
Kwa hiyo yapo majini ambayo ukisoma Qur'ani yanapenda kusomewa.
Ni rafiki kwao.
Ni rafiki.
Okay.
Lakini hata Qur'ani nasema majini sitaki kusema vitu vingi mtumishi.
Ah, sawa.
Lakini nataka kusema tu kwamba majini, mimi sitaki kuzungumzia dini ya watu, nazungumzia tu kwamba majini yanapenda, yapo majini yanayopenda kusomewa, kusoma Qur'ani yanafurahi.
Sawa.
Na kwa maana ya kwamba kuna majini Maislamu yaliyosilimu yakawa Maislamu, na yako majini ambayo yalikataa kuingia katika Uislamu.
Ah.
Sasa haya majini yaliyoingia kwenye Uislamu, haya ukisoma Qur'ani yanafurahi.
Okay.
Na hayo sasa ndio yanayowaingia watu na kuwataka uganga.
Kuna yapo ambayo ukiyasomea maandiko ya Biblia yanafurahi pia.
Ama yani Biblia iwe neno la Mungu iwe ni kwa jina la Yesu, hapo yani hakuna jini lolote wala hakuna kitabu kinachosema hivyo. Hata Mungu hajawahi. Mungu, Biblia hapa Mungu anasema Ukitaja kwa jina la Yesu pepo hutoka na kukimbia. Ukisoma katika Luka 10:19 hapa Yesu anasema hivi, Luka 10:19, kitabu cha Luka, ngoja nikuonyeshe hapa. Hata ngoja niende Marko 16:17. Ukija kwenye Marko 16 mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi, inasema na ishara hizi zitafuatana na hawa waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha kitawadhuru kabisa, na wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuta watu wamekaliwa na mapepo na watu wameshaaminishwa kuyategemea kuwa ni msaada, wengine wamepofusha macho, wengine wameamini mizimu. Kwa hiyo alipoenda kayatoa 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 kayatoa, alivyoondoka mbinguni duniani kwenda mbinguni, akasema na ishara hizi anawaagiza wanafunzi, pelekeni habari njema kwa kila aminie. Ukianzia Marko 16 mstari 15 anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha kitawadhuru kabisa, na tuwatekea mikono wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo mtu ukimwamini Yesu Kristo katika roho na kweli, ndipo Mungu anasema utapokea ishara kutoka mbinguni. Na ile ishara utakayopokea ni nguvu ya Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. So utakapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakusaidia kukulinda usiingiliwe na jini lolote wala usifanywe ubaya wote. Hata kwenye ramani wachawi wakikuvuta kwenye screen huonekani pale, hawakupati.
Hawakupati.
Halafu Yesu anasema kwa jina langu mtatoa mapepo, mtasema kwa lugha mpya, mtashika hata nyoka za kuzimu, mtawekea mikono wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo hayo ni mamlaka ambayo Mungu alitupatia ya ambayo sasa tunajivunia, inatufanya tuwe huru. Kwa hiyo hata ukitumiwa mitego, ukitumiwa minyoka ya kichawi nini, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hivyo vitu havitaweza kudhuru kabisa.
Sawa. Nilikuhamisha kidogo wakati unaelezea sasa yule Sheikh Omari, yule mkuu wako yule wa Ujiji ambaye alikuwa anaanza kukuelezea kwamba hayo ni majini 99 iwe siri.
Ndio. Wa Ujiji.
Nini kiliendelea hapo?
Katika ile ziwa sasa kulipopambazuka, baada ya kukabidhiwa hiyo lulu na kuambiwa kwamba ni majini 99, shehe wangu alinitaka sasa tutoke ziwani tuweze kurudi nyumbani. Na wakati tunarudi nyumbani, kwa kweli ilikuwa sasa yapata alfajiri, ilikuwa imeshakuwa ni asubuhi, mpambazuko wa saa 2 asubuhi. Mimi nilitoka ziwani na vile vitu na kazi zangu, nikiwa bado kwa kweli akili haijakaa sawa kulingana na kile kitu nilichokiona.
Okay.
Kwa hiyo tumetoka ziwani sasa, kaniambia usimwambie mtu yote. Kwa kweli ilikuwa ni siri. Hata ndugu mpendwa unanisikiliza, hii ni neema tu ambayo Yesu amenipatia, amenipa uhuru wa kusema.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nirudi nikayapitiza chuoni moja kwa moja. Nikaenda madrasa, nilipofika saa 7 mchana nikawa nimerejea nyumbani. Kwa hiyo niliporejea nyumbani pale nikakaa. Kwa hiyo nilifika nasinzia usingizi mzito, na hata mama yangu alisumbuka sana kwa sababu aliniona sikuwa katika hali ya kawaida.
Okay.
Ile mudi ya kupata hata chakula cha mchana ilinishinda. Naonyeshwa baharini, yani nasafishwa baharini. Yaani zinakuja ndoto za ajabu ajabu kutoka pale.
Okay.
Nikawa nikilala naota niko baharini.